Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, hatuna budi kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nafasi kwa siku ya leo tumeweza kuhudhuria katika mawanja haya matukufu, mawanja ya kielimu, mawanja ya ibada, mawanja ambayo amekusudiwa kutajwa na kusifiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaendelea, ambacho angalau kwa uchache ningekizungumza, tutaanza na jambo moja kwanza. Tuna zawadi. Tuna zawadi kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya kina mama ambao wameweza kutusomea chochote katika kile ambacho wamekipata kutoka kwa walimu wao. Lakini na kabla ya hilo, natoa hongera nyingi sana kwa uongozi wetu wa msikiti wa Rufida, kamati nzima iliyoandaa hadhara hii, lakini na viongozi wetu kuanzia imam na walimu wote na wasaidizi wake, na kamati ya kina mama na kina mama kwa ujumla na waumini wote wa eneo hili. Allah awalipeni kila la kheri. Haya mambo mlioyafanya ni mambo makubwa, yanawafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe karibu na nyinyi. Na ukiwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka lazima utaingia peponi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ma'a man ahabba. Siku zote mtu anakuwa pamoja na mpenzi wake. Haitawezekana wewe unaenda kushoto, mpenzi wako anakwenda kulia. Lazima mtakuwa pamoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimfanya ndio kipenzi chako sahihi, na lazima peponi utaingia naye. Kama una mashaka, ina maana huna mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taraji na ndio ilivyo. Sote tuliohudhuria hapa na wenyeji wetu wana mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sote tutaingia peponi kwa salama na amani.